Umeona nyuma yangu hapo kuna msururu wa watu wengi wamepanga foleni, wengine wanachukua tiketi, wengine wanalalamika, lakini kikubwa zaidi kama Kitenge TV hata tujue kile ambacho kinaendelea hapa. Kuna shida gani mpaka foleni ilipoanza na inapoishia huioni? Shida ni nini?
Kwa jina naitwa Juma Eriki. Hapa kikubwa hapa kitu kilichosababisha mpaka muda wetu bado tupo kwenye foleni, utoaji wa tiketi. TFF imeleta mashine mbili, tuangalie ukamati wa watu wote huu. Hivi kweli ulete mashine mbili? Ndio maana naona mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga bado tupo nje. Wangeongeza mashine pale na hizi sasa hivi wote tungekuwa uwanjani. Lakini sasa kwa kuwa mashine zimeletwa mbili tu.
Mimi naitwa David Evariste. Shida langu tuko hapa toka saa 2, mashini kama moja pale na foleni haiende. Toka tuko hapa hatujachofa, tufanye nini? Sasa kipato hata cha serikali kinapatikana vipi? Tuna hela mfukoni. Ndio mtuangalizie, waongeze mashini ili tupate kuingia tufurahikie Yanga yetu. Hapo ndio mimi nataka tu hicho.
Kwa shida ni mashine.
Mashine na mstari aende na foleni inakuwa na watu wengine waingia kule, foleni ilikuwa mbili inakuwa kama tatu nne. Sasa tunaenda lini? Tunaongezeka, tunafanya kitu gani?
Watu wengi wako nje.
Mashine.
Isipokuwa mashine ni hii ni moja. Tatizo waongeze mashine kama ni mbili, tatu au nne, hali watu wataisha.
Watu tumetoka watu tumetoka Kasulu kabisa.
Leo hii mpaka kufika saa 8, umesikia?
Asante ndugu mtangazaji, watu tumetoka huko Kasulu tena kijiji cha Kitema, tumekuja kuangalia mechi, lakini cha kushangaa pale askari ameongeza mstari mwingine wa tatu, lakini sisi tumekaa tangia asubuhi, mstari hauendi, mstari umegoma. Tumetoka kabisa Kasulu kijijini kuja kuangalia Yanga, tuwasubirie pale Lake Tanganyika. Mimi ni mpenzi wa Simba Sport Club, lakini nimekuja kwa support hii, tukutanie wapi? Nyumbani.
Kwa sababu kama kwa mfano wangepanga kama vile utaratibu wanavyopanga uwanja wa Taifa, saizi haya yangekuwa hayapo. Unaona, watu wangekuwa wameshapata tiketi. Sasa tiketi size mstari huko huko nyuma. Je, hizo tiketi zitapatikana saa ngapi na watu wataingia saa ngapi kwenye uwanja?
Yaani mtangazaji TFF inatakiwa hivi ongeze mawakala wakatisha tiketi. Mawakala ndo wachache, watakiwa wamekata hata 8 hata 10. Hilo ndo kero ya hapa. Kwamba fanya wafanyavyo ongeze mawakala, vinginevyo watu watabaki nje na muda ambao utafika. Huo ndo ukweli.
Ndugu mwandishi, takiwa waongeze.
Inatakiwa waongeze kasi, maana inavyoonyesha kwamba muda walioanzia kukata tiketi wameanza juzi, sijui nadhani wangeanza kabla hata ya wiki hii, jamu yote isingekuwepo. Lakini sasa hivi angalia jamu lilopo hili, unategemea kwamba watu wataingia kweli? Watu hawataweza kuingia kwa sababu kwamba muda unaisha, alafu wakata tiketi bado muda ni mchache. Sasa saa 6 hii, hebu angalia game inaanza saa 10, bado masaa 3. Unategemea mobu yote itaenda kweli? Haiwezi kwenda.
Saa 9 kwa mpira uwanjani na saizi saa 6 na dakika 3. Saa ngapi tunaingia uwanjani? Tumekuja toka saa 11 tupo hapa. Mpaka saizi tiketi hatujapata.
Mmoja toka saa ngapi?
Tumekuja saa 11 alfajiri. Mpaka saizi hatujapata tiketi. Mbona foleni yote iliyopo vibaya.
Foleni ni ndefu sana.
Bado watu wanapenyeza penyeza kule, wanaenda wanachukua tiketi, wanakuja wanauza huku nje.
Na kuna watu ambao wana tiketi wanalalamika kwenye mageti hajafunguliwa bado.
Hawajafunguliwa bado. Mbona? Sasa sisi tutaingia saa ngapi?